Yes, ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, namzungumzia Ahmed Ally akitema cheche mara baada ya kuwa katika of course kilele kile cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, nazungumzia NBC Premier League, akiongoza ligi kwa takriban pointi 31, ambapo wanaefuatia ni Young Africans ambao wana pointi 30, mechi sare kwa maana mechi 13 kwa mechi 13. Anafuata Azam Football Club mwenye mechi takriban mechi 14, ambapo yeye ana pointi takriban kama 30 na ngapi, of course I don't know, lakini ni timu ambayo ina pointi nyingi so far, ina advantage ya kwamba imecheza michezo mingi tu. So Ahmed Ally pia ameelezea juu ya performance ya kikosi cha Simba this season. Anaeleza ni moja kati ya timu ambayo inatoa burudani ya kipekee sana, kuna kuifananisha. Wachezaji wanajituma kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Mchezo dhidi ya Kagera Sugar alithibitisha hilo ya kwamba ni timu ambayo inafanya vizuri, ni timu ambayo ina struggle kweli kweli kupata matokeo mazuri na ni nyakati nzuri. Moja kati ya mikakati yao si tu kuweza kushinda ama of course kushinda taji la ligi kuu, lakini pia moja kati ya target zao ni kuweza kushinda taji la ligi ya shirikisho ama kombe la shirikisho barani Afrika. Hilo ndio lengo lao mama, na akitokea wanafanya vizuri, basi it will be amazing, fantastic, crucial and impressive one kwa upande wa Simba Sports Club. So nyakati nzuri ni pengine wanajiona wakiwa katika nafasi hiyo, wanajiona wakiwa katika muktadha huo, na kama itatokea tu kwa namna moja ama nyingine Simba Sports Club ikafanya vizuri, basi kuna namna pekee ya kuweza kuliwakilisha taifa katika muktadha ambao ni nzuri. Ni good way of identifying our nation, it's a good way of identifying our country. So kama ni kwa upande wa performance au kama kwa namna ambavyo Simba ina perform, basi ni wazi kabisa kwamba inakwenda kuwa ni timu tishio, inakwenda kuwa ni timu bora, na pengine unaweza pia akashinda akapata ubingwa wa kombe la shirikisho.